Ninatambua kwamba fikra za Mheshimiwa Rais ni kila mmoja wetu kufanya kazi kwa uadilifu na kila mmoja wetu kufanya kazi bila kusukumwa katika eneo lake. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwa na watendaji wenye uadilifu, na sisi kama wizara tunataka wakala zetu za serikali na watumishi wote wetu wa umma na kila taasisi kujiimarisha katika usimamizi wa fedha ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizitoa katika maeneo yetu. Inawezekana kabisa kwamba wapo miongoni mwetu ambao tungetamani sana kuburuzana, wangetamani sana kuburuzana, lakini kila Mtanzania atambue kwamba fikra za rais wetu wa awamu ya sita ni upendo na uadilifu na utendaji wenye uweledi katika maeneo yetu. Tufanye mambo yetu kwa uweledi bila kusukumwa, na tukumbuke fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizowahi kuzitoa miaka ya 70 ambazo ndio msingi wa utumishi wa umma. Alizitoa mwaka 1976 kuhusu utumishi, lakini pia kuhusu sisi tunaofanya kazi kufanya kazi kwa uweledi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ni uadilifu kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza. Na Watanzania tumepata bahati. Tumepata bahati kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza katika utendaji wa haki katika maeneo yetu. Niwaombe Watanzania tupendane. Watanzania, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameonyesha dhamira ya dhati kabisa ya upendo kwa kila Mtanzania, basi kila mmoja wetu afanye shughuli zake kwa upendo kabisa. Napenda kuchukua nafasi fursa hii pia kuzungumzia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, aliyoyatoa Jumapili tarehe 10 Oktoba 2021 kuhusu mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Ndugu wanahabari, nitoe wito kwa watumishi wa umma ambao ndio watekelezaji wakuu wa mpango huu kutekeleza kwa uadilifu, uweledi na uzalendo na kwa juhudi kubwa ili kuhakikisha kwamba mpango huu unatekelezwa kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametusisitiza, muda wa utekelezaji wa mpango huu ni miezi 9 tu. Niwatake watumishi wa umma hasa ambao wanakwenda kusimamia mpango huu kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa umma atapimwa uwezo wake kutokana na namna gani anakwenda kusimamia rasilimali fedha hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kupitia jitihada zake yeye mwenyewe. Uwezo wa kila mtumishi, competence, itapimwa kutokana na namna gani wanakwenda kusimamia fedha hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais na kuelekezwa moja kwa moja katika miradi mbalimbali. Fedha hizi zote kama ambavyo tumeona na matumizi yake yalivyosomwa na Waziri wa Fedha, maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika ipasavyo, na matumizi ya fedha hizi ni miezi 9 tu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza. Hakutakuwa na muda wa nyongeza. Kwa hiyo niwatake watumishi wa umma ambao wamepewa dhamana ya kwenda kusimamia matumizi ya fedha hizi kuhakikisha wanasimamia kwa uweledi, uaminifu na uzalendo wa hali ya juu. Nimeyatamka haya nikitambua kwamba taifa letu linakwenda kutimiza miaka 60 ya uhuru, lakini nikitambua kwamba siku mbili zijazo tutamkumbuka baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitimiza miaka karibu 22 ya kifo chake. Alitusisitiza katika uweledi na uzalendo katika kutumikia taifa hili. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wa umma ambao wanakwenda kufanya usimamizi wa fedha hizi wahakikishe kwamba hakutakuwa na muda wa nyongeza. Miezi 9 iliyotolewa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan, Basi tuhakikishe kila mradi umekamilika ndani ya miezi 9. Kukamilika kwa miradi hii kutaleta mapinduzi na mabadiliko makubwa katika nchi yetu, katika taifa letu, na ni faida kubwa kwa vizazi vya leo na vizazi vya kesho katika kulitumikia taifa hili. Katika usimamizi wa miradi hii na programu hii ambayo Rais wa awamu ya sita tayari amekwisha izungumzia, nimtake kila mmoja wetu kuzingatia sheria, kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu na miongozo mbalimbali ili kuwawezesha kutokwamisha utekelezaji wa miradi hii. Utendaji kazi wa watumishi watakaoteleza katika miradi hii watashughulikiwa kwa misingi ya sheria na kanuni tulizojiwekea sisi wenyewe kama taifa.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.